Leo sitaki mambo mengi sana. Nataka kuwatoa out wanandoa. Nataka kuwasafirisha mpaka nchini Romania katika mji wa Transylvania kwenye kijiji cha Biertan, mahali ambapo hapo kale palikuwa na gereza la wanandoa, gereza lililosababisha kijiji hicho kipate umaarufu mkubwa sana. Sasa swali ni je, umeoa au kuolewa? Maana hicho ndio kibali pekee cha wewe kusafiri na mimi tukatalii kuliona gereza hilo. Mwandishi wa makala haya ni Rhoda Makama. Mimi naitwa Omar Zongo. Hivi imeshawahi kukufikia simulizi ya jamaa aliyepokea cheti cha pongezi la kuwahi kazini kila siku? Unaambiwa jamaa yeye kila siku anakuwa wa kwanza kufika kazini na pia anachelewa kutoka. Alichokuja kuwashangaza wengi ni siku anakabidhiwa zawadi yake ya kuwahi kazini. Alipopewa nafasi ya kusema jambo, akamshukuru sana mke wake kwa ukorofi anaomfanyia. Jamaa anasema nyumba anaiona chungu, hivyo anachelewa kurudi ili amkute mke wake kalala na anawahi kutoka ili asiamke. Balaa sana. Sina maana kuwa ndoa zote zipo hivyo jamani. Sininukuu vibaya. Nasikia kuna ndoa nyingine raha mpaka wanandoa wanataka kuoana tena kwa mara ya pili. Katika maisha yetu ni kawaida kwa baadhi ya watu kuwasikia wakitamka kwamba ndoa ni gereza tosha. Wanasema hayo kwa sababu tu ya mambo ambayo yanatokea kwenye jambo hilo liitwalo ndoa. Lakini ni ukweli kwamba yapo mambo mengi ya kufurahisha na kuhuzunisha katika muunganiko huo. Vipo vitu inaelezwa kuwa vinasaidia ndoa kustawi kama vile upendo, uvumilivu na heshima. Maana maisha haya si mteremko, kuna kupanda na kushuka. Yaani kuna nyakati za furaha na huzuni, kama anavyotuambia Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Anasema kuwa kila jambo na wakati wake. Vivyo hivyo katika ndoa, kila jambo lina wakati wake. Pale unapopita katika magumu, jipe moyo, kwani ni wakati wake. Usikate tamaa, ni dhambi kukata tamaa. Inapofikia hali ambayo wanandoa wakashindwa kuelewana kabisa, basi mmoja wao au wote huhitaji kupumzishana, yaani kupeana talaka, jambo ambalo lina madhara makubwa hasa kwa watoto, anaandika dada Rhoda Makama. Na baada ya kumsikiliza na saa zake sasa rasmi, twende tukaliangazie gereza la wanandoa lililokuwa huko nchini Romania katika mji wa Transylvania. Kuna kijiji cha Biertan. Kijiji hiki kilikuwa maarufu kwa sababu ya uwepo wa gereza hilo la wanandoa. Katika kijiji hicho kulikuwa na kanisa lililokuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuwafungia kwa muda wanandoa wanaotaka kutengana, yaani wanaotaka kupeana talaka. Chumba hicho kilijulikana kama Marital Prisons, na wanandoa wanaotaka kutengana walipaswa kufika kwa mchungaji wa eneo hilo kisha kufungiwa kwenye chumba hicho kwa muda wa wiki 6. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na kitanda kimoja cha kamba, tena kilikuwa kidogo sana, kiti kimoja, meza moja na kabati moja. Vitu hivyo vyote wanandoa hao waliotarajia kutengana walipaswa kutumia kwa pamoja. Unaambiwa kati ya karne ya 16 hadi 19 kulikuwa na talaka moja tu eneo hilo. Ikiwa wenzi hao walifanikiwa kupata maelewano, waliweza kuachiliwa baada ya wiki 2. Kufungwa gerezani kwa muda wa wiki 6 ilimaanisha kuwa ni upotevu wa muda kwa wanandoa, kwa sababu kwa muda huo wangeweza kufanya shughuli za kilimo na kuvuna mazao yao shambani ili kuepuka njaa kwa mwaka unaofuata. Hivyo basi, iliwalazimu wanandoa hao kupatana haraka iwezekanavyo ili waweze kutoka nje ya gereza na kurudi nyumbani kuendelea na kazi zao. Moja ya kusudi la kifungo hiki lilikuwa ni kuwapa wanandoa wanaotarajia kutengana nafasi ya kumaliza tofauti zao. Talaka iliweza kutolewa ikiwa hatua hii haikufanikiwa. Chumba hicho kilibuniwa mnamo karne ya 15 ili kupunguza wimbi la talaka maeneo hayo. Inaelezwa kuwa karne ya 16 hadi ya 19 ni miaka 300. Hivyo ndani ya miaka 300 kulikuwa na talaka moja tu. Yaani mkifungiwa ndani ya chumba hicho lazima mpatane. Kwani pia kulikuwa na sahani moja, kijiko kimoja na kikombe kimoja. Vitu hivyo iliwalazimu wanandoa kutumia kwa pamoja. Kwa sasa chumba hicho hakitumiki na badala yake kipo chini ya shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na sayansi, elimu na utamaduni, yani UNESCO, ikiwa kama ni urithi wa dunia. Lakini watu wengi wanapendekeza kirudishwe tena, kwani kingesaidia sana katika zama hizi. Wewe una mtazamo gani? Kirudi ama kisirudi?
Usiache kudondosha maoni yako hapo chini. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Mi naitwa Omar Zongo.